Bana, mimi naitwa Sova na hii ni Masasi One Online TV. Bado tupo tunaendelea kulishikilia bango la mtaa, na leo kipindi chetu kimepewa nguvu na Geju Printing ambayo inapatikana mitaa ya Fisi. Wanatoa huduma za kuprint t-shirt na mabango na huduma kadha wa kadha ambazo zinahusiana na printing. So tuko leo kwenye bango la mtaa, tuko na TMTZ, director ambaye ana shoot video, anafanya video kwa upande wa kusini. Todo, vipi mzee?
Safi, mambo ni aje?
Good sana, unaona?
Ya, shwari kabisa.
Mila mzee, una matatizo ya macho ama kamera tu?
Unajua sometimes tunabadili muonekano tu, sio kwamba labda matatizo ya macho baba.
Kumbe ni muonekano tu.
Ya.
Okay, da, shukrani sana. Hivi tunatumia TMTZ ama ni Todo? Wapi tuishi?
Tunatumia Todo TMTZ.
Todo TMTZ kwenye mitandao tu ama na kwenye kazi tunatumia hivyo hivyo?
Ya. Hata kwenye kazi tunatumia Todo TMTZ. Japokuwa yote ina maana moja, kwa hiyo lakini iko hivi.
Okay. Labda tulianzia wapi kufanya hizi shughuli, labda chanzo kilikuwa ni nini mpaka tukaamua kufanya hizi shughuli?
Chanzo ni kwanza ni mapenzi.
Okay.
Ya, nilipenda kufanya hichi ninachokifanya, watu wanaofanya nikawa napendezwa, kwa hiyo kila ninapojaribu kwenda naona hapanifai.
Okay.
Kwa hiyo nikaona bora ni stick huku ndio ambako nafanya kazi sasa hivi.
Kwenye video.
Yeah.
Labda kwa mazingira ya soko kusini sasa hivi kuna challenge ambazo unaziona, ma directors wako wachache, lakini pia hata kazi ambazo tunazifanya hatufanyi kazi kubwa ukilinganisha na zile ambazo tuseme kwa wasanii wakubwa hawajatuona bado. Labda kwa upande wako shida ni nini?
Shida ni kwamba sisi kwenye kila kitu tulibaki kuwa nyuma kwa miaka iliyopita. Kwa hiyo sasa new generation ndio inakuja kuibua hii hali ambayo iko.
Okay.
Ndio maana sometimes watu kuwekeza, mpaka mjue mtu anawekeza kiasi fulani kwenye swala la video, ujue ametoka mbali, sio mzaliwa hapa.
Okay.
Na ukiona mzaliwa hapa anafanya kitu amewekeza sana, ujue amevutwa na mkono na mtu ambaye ametoka mbali, ameanza kushawishika na kufanya vile vitu.
Okay.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni wenyewe sisi hatujaanza kuinuka.
Okay. Okay, umezungumzia kwamba kila kitu tulikuwa nyuma hapo awali, labda kwa vitu vipi ambavyo unavizungumzia?
Kuanzia vifaa hadi wasanii kujitambua kwenye akili zao. Tulikuwa tunafanya muziki kwa kujifurahisha tu wenyewe.
Hii tumekaa darasani ama ni mitatu imetulea?
Mitaa imetulea darasani, kumeongeza kutulea zaidi.
Uliingia hadi darasani kabisa?
Yaani niliingia darasani kwa ushawishi wa vyeti na vitu vingine. Niliamini kwamba cheti ndio kitu cha msingi.
Chetu cha msingi.
Yeah.
Kuna hii kasumba hii kwamba inafika sehemu video akifanya director kutoka kusini itaonekana video ya kawaida. Yaani hata mtu ukimwambia kuna video yangu umefanya na nani, kama hajataja majina makubwa basi wataanza kama kuiponda ile video. Shida ni nini labda kwa upande wako na maoni yapi kwa kitu kama hicho?
Kwa experience yangu kwenye mizunguko yangu, hili swala lipo kwa kila sehemu, sio huku tu.
Yeah. Yeah.
Ukienda kwa wenzetu Bagamoyo, ukienda Dodoma, ujue kikubwa ni kukubaliana wenyewe kwa wenyewe, alafu kuwekeza. Yaani kikubwa ni uwekezaji. Yaani hakuna kitu kingine kinachosaidia kwa nini ni uwekezaji. Kwa hiyo hii inatokea kila sehemu, sio hapa tu.
Okay.
Sisi tunazungumzia hapa kwa sababu ndo tumekaa sana hapa. Lakini ukienda Dodoma na wanalalamika hivyo hivyo. Ukifanya kuna watu wanajiita kina Machompa huko. Kwa hiyo ukiwa director Chompa unaona ndo nani huyo? Kwa hiyo jina kubwa tuangalie kina Skala, kina Jose, lakini sasa kina Skala nao wameanzia kule kule Dodoma.
Okay.
Akina Jose wameanzia kule kule Arusha, akina nao wameanzia kule. Kwa hiyo kikubwa ni huko sina tafuta experience tu ya kutujua kwamba tunacheza vipi na wasanii, tukiingia location tunafanya hivi. Yaani sisi bado tupo katika kujifunza ili tukiingia kwenye zile industry kubwa tujue kwamba mwanzo tulijifunza, kumbe kamera inasetiwa hivi, kitu fulani kinafanywa hivi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kujifunza.
Tunaona sasa hivi kweli kuna mapinduzi makubwa kwa sababu ukiangalia video ambazo zimetoka hivi karibuni, ukiangalia rangi, lakini pia hata shorts tunaona kuna hali fulani utajiri ambao tunauona hivi. Siri ni nini?
Hakuna director ambao atakwambia siri tofauti na hii ambayo nakwambia kwa leo.
Yeah.
Kila director atakwambia hivyo. Siri kubwa ya kufanya kitu kizuri ni budget. Hamna jibu la ziada hapa, ni budget.
Lakini tunaona kuna baadhi ya video unasema hii bajeti yani ni kubwa, location kali, afu za kisasa, lakini unaangalia bila kabisa huyu director mbona kama amecheza tu umakono tunataka madangi yani kama kazingua fulani hivi.
Ile inatokea na uelewa.
Yeah.
Unajua sasa hivi kuna shida moja tu ambayo ipo. Kuna utofauti mkubwa ambao sisi kama mfano mimi nimeanza niko mdogo. Kwa hiyo sasa hivi kuja kunipa kitu ambacho kiko kwenye swimming pool, kwenye ghorofa, naweza nikatendea haki kwa sababu nimeanza chini.
Yeah.
Ila sasa shida sasa hivi kila kitu kipo. Kuna kamera kubwa, yaani sasa hivi anaweza ka director tu ameamua sasa niingie kwenye industry.
Anapata kamera kubwa, si kinachoongea ni hela.
Yeah.
Kwa hiyo yule ndo ambaye anakuja kuharibu kuonekana kitu kizuri sio kizuri tena kibaya, kwa sababu hajaanza kujifunza kuanzia chini. Yeye tamaa yake video ya kwanza amepata iko gorofani. Kwa hiyo ni shida kubwa kwa
Kuna hii pia kitu nimekiona sasa hivi, na sio kwenye industry yenu, lakini kwenye industry nyingi. Ikitokea kuna mtu anafanya kitu kama cha kwako, atagundua mapungufu ya mwenzie, ili hali hata mwenyewe akiwa na mapungufu ya aina ile. Directors ama tuseme kwenye production ya audio, video, kuna hicho kitu.
bado sija vizuri.
Hujanielewa? Kuna labda tuseme leo umetengeneza video, kuna directors wengine ambao wanafanya, let's say kuna Kamona director kafanya video na yeye, lakini ukarudi ukasema hapa Kamona kafeli hichi, hii shots hapa kamera ilicheza, ili hali hata mwenyewe ukiwa na yale mapungufu.
Ya tunaona kwa sababu haya mapungufu yapo, na sikudanganya mtu kwamba hakuna director ambaye angalii kazi ya mwenzake, labda uwe na kitu fulani, lakini binafsi mimi huwa naangaliaga sana, na ukitaka kuamini kwamba naangalia lazima ni comment pale chini.
Yeah.
Siwezi kutumia link, itachukua muda kuangalia, lakini nitaangalia na nitaweka comment pale chini.
Okay.
Sawa. Na sometimes tunashindwa kutoa comment mbaya kwa wenzetu kwa sababu kwamba bwana umefeli sehemu fulani, kwa sababu unajua kuna roho za chuki zinaanzia pale kwenye kukosoana. Kwa hiyo kikubwa tunaacha hivyo hivyo, ikiwa kuna kubaya, kwa kuna uzuri tunasema sawa.
Okay. Okay, bado tuko na Todo TMTZ, tunaendelea kulishikilia bango la mtaa. Todo, kuna directors wengi kusini, lakini pia kuna directors wengi wakubwa Tanzania. Yupi huwa unamwangalia zaidi
Mi Black X namwangalia zaidi.
kwa Tanzania?
Ya, kwa Tanzania namwangalia sana Black X kwa sababu nisi overdose akili yangu.
Yeah.
Unajua sehemu ambayo niko mimi nafanya, sio nianze kumwangalia mtu ambaye amenizidi sana kuanzia vifaa hadi creativity. Kwa hiyo namwangalia sana Black X kwa sababu anatumia kamera ambazo kama sisi tunazitumia, anatumia 5D Mark 3, Mark 4, ni kamera ambazo na uwezo nazo sasa hivi. Na nikisema video yake kali amefanya, na uwezo wa kwenda kuchukua ile kamera nikazima, nikakodi, nikafanya kazi.
Yeah.
Sasa nikianza kumwangalia sasa Hanscana, Jose atanichanganya akili kwa sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo level bado, japokuwa na wakubali na appreciate na naangalia behind the scenes zao, lakini kikweli ningeweza kuangalia tu tuna red camera, alafu na huku red camera sija kuiona hata siku moja.
Yeah.
Kwa hiyo itanichanganya.
Labda tukirudi kwa kusini, huenda yupi ukaona kama labda ni challenge kwa upande wako, anakuchallenge kwa namna moja au nyingine. Tuseme madirector wote huenda wakawa na kuchallenge, lakini yupi unasema bwana yule kwa hatua ambayo amefikia huenda bado sijafika.
Kikubwa kwa kusini kwa mtu anaangalia sio maana ni challenge.
Yeah.
Ani challenge kwa sababu level yake ni kubwa. Kwa hiyo namwangalia kama role model, sio ni challenge. Kwa hiyo namwangalia sana Karobizi.
Yeah.
Yeye amenipita vitu vikubwa sana. Kwa hiyo sichukui kama ni challenge, na nachukulia kama ni darasa kwangu.
Hivi video ili iwe kali ni location kali ama utajiri wa shots?
Video kali ni short.
Ni shots. Yeah. Tuna video nyingi ambazo watu wanaitaga maigizo hizi. Yaani unakuta kama hivi tunashuti kipindi tu hapa kamera zina roll kwetu sisi, yani ile shida inakuwa ni creativity ya director ama ni kazi inahitaji iwe hivyo.
Mfano mzuri uko hivi.
Yeah.
Hapa tuko kwenye kipindi, lakini hapa tumezungukwa na kamera nyingi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ule uzungukaji wa kamera nyingi ndio kipindi kinakuwa bora zaidi kuliko ingewekwa kamera moja alafu tunaweka tu pamoja kwamba hata tungetumia hata simu, lakini kuna kamera nyingi, itakuja usoni, itakuja kwako usoni, itakuja wide.
Yeah.
Kwa hiyo short ndio kila kitu.
Africa sasa hivi walikuwepo kina Godfather, lakini majina ambayo yanazungumzwa sasa hivi ni TG Omori.
Baddest, baddest.
But, okay. Labda kwa upande wako unamuona kinachomfanya awe clown sasa hivi ni nini?
Kinachofanya awe clown kwa sababu mwenyewe ni crazy. Yule ni kichaa.
How?
Yule kichaa kwanza kwa sababu video zake zote ni crazy video.
Yeah.
Hana video ya utulivu hata moja. Kwa hiyo tukirudi katika video zetu za Bongo, tuna video za utulivu sana.
Yeah.
Alafu tuna video ambazo zinachagua eneo gani la kushoot.
Yeah.
Lakini Boy Director wake Boy Director TG Omori, yule popote anashoot.
Yeah.
Yaani ukifuatilia video zake popote anashoot. Iwe bichi chafu, iwe bichi nzuri, iwe nini, yani iwe street ambayo haieleweki, popote anashoot kwa sababu anaamini kwenye investment sana.
Yeah.
Ndio maana video zake mara nyingi sana chini ya milioni 60 afanyagi. Kwa hiyo
Nisikia rumors kuonyesha sasa hivi chini ya B ya shoot kabisa.
hiyo nimelisikia nayo sababu juzi nimetembelea kwenye ukurasa wake, nimeona kabisa kweli video ambayo kuna video ambayo inakuja, kagundua huyu bwana lazima tumie bajeti kubwa sana, kwa sababu hawezi kuweza kuiteka bandari alafu akachukua magari akawa anazungusha juu.
Yeah.
Ile mbebwa na ile kubeba mizigo bandarini, alafu gari inazungushwa.
Winchi. Okay.
Kwa hiyo nikajua kabisa hapa kuna budget kubwa sana.
Sisi tunafeli wapi labda kufanya vitu kama vile idea uwezo wa kufanya hatuna ama tunachofeli ni wapi?
Tuna fail idea, tuna fail na budget. Creativity ndio kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu mimi naamini kwamba nikiwa na creativity yangu nzuri, mfano tuchukulie Balo au Kisboy ana nyimbo yake, nikasema bwana mimi nasimamia kwenye misingi ya creativity yangu.
Yeah.
Nikimpelekea bwana mimi list yangu ya script yangu ni hii, sidhani kama Balo anaweza aka invest kwenye hilo swala.
Vitu tunavyovihitaji. Okay.
Kwa hiyo sometimes tunarudi chini sasa, kwa sababu tu wasanii wetu tunawashutia wana low budget.
Sasa ili sisi tuwe wakubwa, kuna haja ya kuendelea kushoot hizi video hizi ndogo ndogo ama tutafute wale ambao wana budget kubwa ambao tunaweza tuka afford kupata kila kitu?
Binafsi nimepunguza videos sasa hizi. Ukiangalia na kitu kikubwa ni hicho.
Yeah.
Yaani ukiangalia mwaka huu nimefanya video mbili.
Yeah.
Yaani kwa kumbukumbu yangu mbili kama sio tatu, lakini ni mbili kwa mwaka huu.
Ambazo zimetoka tayari ambazo.
Ambayo nimeingia location mbili ndio zimetoka.
Yeah.
Kwa hiyo nimeingia location mbili, sio kwamba hakuna wasanii brother.
Yeah.
Wasanii wako wengi, wanapiga magoti, wanapiga simu kila siku, lakini sasa ukiwaambia bwana tunashoot kwa kiasi fulani, sio kwa faida yangu. Ni faida kwamba mimi sasa hivi nimeangalia kwamba nikiendelea kufanya hiki kitu ninachokifanya nitazidi kudrop sana.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa nikiwaambia bwana tunashoot nyimbo yako kwa kiasi hiki, msanii moja kwa moja ana ya kukuuliza tena. Kwa hiyo kubwa nakimbia.
Labda mimi leo nataka nishoot na Todo TMTZ na ngoma yangu labda, au na ndugu yangu ana ngoma anahitaji afanye na Todo TMTZ, bajeti ya kiasi gani ambayo niandae ili niweze kushoot naye?
Nikisema nikutajie sasa hivi budget kiasi gani kwa kitu ambacho nakifanya mimi sasa hivi kwa wasanii ambao wamenicheki karibuni, wakianza kunipigia simu, wao na shida ya nataka ni shoot, mimi huwa nawaambia kwanza tuma wimbo nikwambie.
Yeah. Nahitaji huduma yako.
Kwa hiyo mimi nataja budget kutokana na wimbo nilivyosikiliza. Kwa hiyo nakulenga wewe ukoje na wimbo unaendaje, kwa hiyo nataja kwa pamoja hivi.
Okay, labda tuachane na hiyo video ipi ambayo umeshoot ukaenjoy, labda ulipeleka script yangu inahitaji hiki na hiki na hiki na hiki, na wenyewe waka afford kufanya hicho kitu na ukashoot na unasema da, hili chupa hili kama nitafeli nifeli mimi tu.
Video ambayo nilienjoy sana ni video ya Mtuchi, japokuwa sio sana sababu kuna vitu vilitufelisha.
Okay.
Alafu na video ya Kisboy Bia na Mademu.
Okay.
Ile ni video ambayo mimi binafsi nilienjoy kwa sababu nilimwambia Kisboy kwamba hii tunaanza kushuti jioni sana. Sawa?
Yeah.
Na wakakutana mapema, niliambia tunashuti jioni sana kuanzia saa 11 kwenda huko kukutana mapema. Nikasema tunashuti sehemu mbili. Na kweli sasa ikawezekana. Tumeshuti nje na ndani basi tukamaliza video. Kwa hiyo shoti zilikuwa nje na ndani na sehemu moja. Kwa hiyo tumetoka nje eneo tukaingia ndani ya eneo lile basi tukamaliza. Kwa hiyo nilienjoy kwa sababu na ndio maana video haikuchukua muda mwingi sana kwenye kuiachia kwa sababu niliamini kwa kila kitu.
Okay, na niliona kuna 10K ile mpaka sasa hivi mara mwisho kuangalia.
Ina 10K ya
Okay, labda ni watu wako wa karibu wale wengi waliamini kwamba ni za mchongo zile namba zile.
10K.
Na video tangu pale haijatembea tena. Gana pale pale kwenye 10K pale.
Kitu ambacho naweza nikawatetea kwa sababu wakati na upload zile video mimi sikuwepo, mimi nimetumia tu linki.
Yeah. Yeah.
Kitu ambacho naweza nikawatetea, kwa wakati wanatoa ile video ya Bia na Mademu kulikuwa na wimbi zito sana la mapiano nyingi. Alafu wakati na upload niliwaelekeza kitu kimoja tu ambacho ni siri, sasa niwaibia wasanii wakoje. Nilielekeza kitu kimoja tu, nikamwambia sana sana hizi video tukiupload kwenye simu sana hazitembeagi kama vile tunavyofikiria, kwa sababu kuna vitu tunavikosa.
Yeah.
Kuna tagging mule, unaangalia kitu gani kwa wakati huo kina hit. Sasa hivi tuchukulie kombe la dunia, nadhani kama nyimbo yangu ya mapenzi, lakini nikatagi FIFA World Cup, kwa sababu unapokuja unaangalia goli la Messi amefunga jana, kwa sababu wana hashtag ya FIFA World Cup, ile video yako inakuwa rahisi kwenye playlist hapa chini kufanyaje kuonekana.
Okay. Kweli.
Kwa sasa ukiweka na ile picha nzuri ya kuvutia inasababisha pia watu waendelee kuangalia angalia sana. Na hata hivyo ni kwamba ni wasifu tu kwamba wale wasanii wote walikuwa wana push sana, wana magrupu mengi. Ukiangalia kama simu ya Balo kuna magrupu sio 100 na kitu. Mpaka akianza kupost link anafungiwa kabisa na WhatsApp ina block kwa muda, inampa simu masaa 24. Kwa hiyo wenyewe wamejitahidi sana kusupport na wamejitahidi kuna nini kufanya kila kitu.
Okay, labda una chochote cha kushare na wadau saizi wa tasnia ambayo unaifanya, password za director wenzio, wasanii, una kipi cha kuambia saizi?
Mimi niingie tu kwenye wasanii moja kwa moja. Kwa hiyo nikisema directors sisi wenyewe tuna roho sana. Kwa hiyo directors wengine sina cha kuambia.
Kabla hujaenda kwa wasanii, inatokana na nini hilo?
Mimi ninachoamini mimi ni wivu tu wa kimaendeleo. Wivu tu, hakuna kitu kingine.
Okay, tuende sasa kwa wasanii.
Kwa wasanii na washauri ni kwamba sasa hivi wajitahidi, tujitahidi, kwa sababu hata mimi nipo kwenye industry ya usanii. Kwa hiyo tujitahidi kuwekeza. Kama unahisi huwezi kuwekeza, basi tuache kabisa masuala ya muziki. Sasa hivi inaonekana shughuli za ndoa ina hela kuliko muziki, wakati ni swala la uongo.
Nikifumbua kichwa changu kinaniambia TMTZ Talent Empire was hot. Then after 2 weeks nikakuona uko location na msanii wa Talent Empire. Lakini pia kuna picha nyingine zikavuja za mdada ambaye wiki iliyopita ametambulishwa pia Talent Empire.
Yeah.
Kipi kilikuwa kinaendelea kama status yako ambavyo uliandika?
Yeah, ni ule wakati nilikuwa nimepewa sasa kazi ya kufanya video.
Yeah.
Nimepewa kazi ya kufanya video, kwa hiyo unajua miemko sasa. Wakati umepewa kazi alafu sasa unaenda kuitambulisha bajeti yako, bwana mimi video yangu nataka nifanye hivi. Wala akaipokea kama ilivyo. Na majibu yake yakaja mara mbili ya pale ambapo ulikuwa unategemea wewe. Kwa hiyo miemko ikanifanya nikose kile kitu.
Bana, hilo lilikuwa ni bango la mtaa na leo tulikuwa na Todo TMTZ, bado tumeendelea kulishikilia bango la mtaa. Mimi naitwa Sova, usisahau kutucheka kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter kote kama Masasi One Online TV, lakini YouTube channel yetu utatupata pia kama Masasi One Online TV. Huko utakutana na story mbalimbali za burudani, michezo, lakini pia habari za kijamii. Hapo ndio nyumbani kwake.